Katika mchezo wako wa leo, maana unawaombea wenzako njia. Kumbuka naona kibarua jioni dhidi ya Al Masry. Ni Waarabu mfupa mgumu, wana intensity ya kutosha, speed yao ni kubwa. Mara nyingi tunaona kikosi ikicheza kuna muda kama kinakata moto hivi, wakili Msomi.
Nishazungumza pia hilo, sio mara moja wala mara mbili. We ukiangalia Simba kama inakata moto ikiwa inacheza, ifuatilie. Ifuatilie Simba vizuri. Inawezekana uijui Simba. Simba ikiwa imeshapata ushindi haswa mnono kuanzia goli 2 kwenda juu, kipindi cha pili wanatunza energy. Kipindi cha pili wanacheza kwa kuzoeana, kutafuta mifumo tofauti.
Hata mashindano ya kimataifa
Iko hivyo kwamba tayari tumeshapata goli 2, tunakimbilia wapi? Tunatafuta nini? Maana yake kwamba tusimheshimu mpinzani. Mnahitaji twende ili nao waje ili wasawazishe. Si hatuendi hivyo king'ombe. Umeelewa? Kwa sababu sisi tayari tushakuwa timu kubwa. Kwa hiyo tukishapata ushindi tena ugenini hata goli moja, maana yake kinachofuata kocha Fadlu atachoangalia ni kuchukua mchezo kwa kulinda kile alichokuwa nacho.
Waarabu wanakuja muda wote wakili.
Wacha waje, kwani wa kwanza walikuja nani wale?
Bahari au
Walikuja nani wale?
Al-Sema
Nani
Al-Ittihad au nani
tulicheza nao tu mtwano Tripoli.
Al-Ahli Tripoli.
Uliwaangalia kipindi cha kwanza, baada ya dakika 30 mpaka 40 za kwanza tukaona hatuwezi kuwafunga. Tripoli hatuwezi kuwafunga, kwamba tunafanyaje? Wacheni waje, sisi tuna meza ya mashambulizi yao. Fadlu akachukua watu wake akaambia zuieni. Umeelewa? Uliona goli? Ukuliona eh? Sasa hapa ndio ujue kwamba Simba inacheza michezo ya aina yote.
Sasa safari mnakutana timu ambayo iko nafasi ya kwanza kwenye ligi yao, kwa maana ya kwamba ligi yao ni nafasi ya kwanza kwa ubora.
Iko hapo sasa ndio umeongea vizuri. Safari hii tunakutana na timu inayotoka kwenye ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Si ndivyo? Ndio namaanisha hivyo. Hii sio swala gumu wala geni. Sisi tushacheza na kaka zao Ahali. Si unanielewa? Tushacheza na Zamaleki. Kipindi hicho Zamaleki inaitwa Zamaleki kwenye ubora wake. Ndio bingwa mtetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Umenipata? Hao ni Zamaleki, lakini tuliwaondoa kwao huku wakiwa wananyosha mabriefcase ya hela. Umeelewa? Lakini tukaondoa. Al Masry ni nani? Al Masry sio mara ya kwanza sisi tushacheza nao. Tulitoka hapa 2-2 tukaenda kwao, hakuna goli walioliona. Na wameshambulia na tumewashambulia kupita hao walivyoshambulia. Mimi nakwambia hivi, leo kazi wanayo. Yaani naamini kabisa kwa hali ya hewa hii inaendelea Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kwa nini tusiwafunge?
Wachezaji wako hawapo Kamara mpaka sasa hivi unaona
Ni kama atakuwepo langoni leo, niamini mimi nakwambia. Kama atakuwepo langoni akiongoza Simba. Sawa eh? Hakuna mashaka. Na kama hayupo, ondoa mashaka muda na wakati wote. Hata kama anaumia Kamara, Ali Salim tayari, yuko tayari. Sio unanipata? Ali Salim yuko tayari. Hata kama Kamara anaumia, Ali Salim amewiva. Umenipata? Wewe iangalie mechi ya leo, tafuta sehemu nzuri. Kama mimi nitakavyotafuta sehemu ambayo nimetulia, maana nilikosa 100,000 kusafiri kwenye zoezi la safari kuelekea Masri, 100,000 imepelea kwao, nikashindwa kusafiri. Lakini si haba si mbaya, nitakuwa na wana Unstoppable mahala tulivu, tutakaa sehemu moja, tutauangalia mpira kama utaratibu wetu wa Unstoppable wa Karume. Umenipata? Yani naamini kabisa kwa hiki ambacho kinaenda kutokea. Al Masry wanashambulia sana. Lakini kwa hiki ambacho kinaenda kutokea, mbavu Kibude, mbavu Elie Mpanzu. Kiteni anapiga mwenyewe Jean Charles Yaho. Ateba au Mukwala, yoyote aanze.
Yoyote yule.
Aanze. Ngoma atakuwa anachukua anasambaza. Kagoma atakuwa na kazi moja tu.
Wachafua chafua Waarabu.
Hamna namna. Hii ni milioni 30 ya mafungu.
Lakini nyuma pia pale yuko Chefondo Malone.
Chefondo Maon. Hayupo. Huyu ni moja kwa moja hayupo.
Wanasema karabu mzito sana.
Chamuka bwana. Kubaba beki. Hii ni bonge ya beki ndugu yangu. Hii itawafunga mdomo muda sio mrefu.
Sisi tukalaumiana wakili.
Karabu mimi nakuhakikishia atawafunga mdomo wapiga kelele muda sio mrefu. Watasema kweli huyu alikuwa anakaa benchi kimakosa. Mimi napendaga kujipa muda kwa kumwangalia mchezaji.
Mimi sio mtu wa kukurupuka kusema mchezaji hafai. Umeona Duchu? Saizi watu wanaanza kuziba midomo. Walikuwa wanapiga Duchu mbona hachezi? Apewe nafasi. Unajua Fadlu Davids kawaida yake mchezaji ajiridhishe kwamba yupo kwenye ubora na utimamu wa kiakili na kimwili, atampa dakika na atacheza. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo hata huyu Chamou Karaboue huyu anakuja kuwashangaza watu kwenye mechi 3-4 zinazokuja mbeleni. Kwanza huyu jamaa watu hawajamzingatia. Hawa wanapiga sana area ball hawa nani hao? Almasi. Sijui unanielewa? Huyu jamaa leo hii kazi anayo kwenda pale. Ni mzuri sana area ball. Ni mzuri na kuhakikishia. Sijui umenipata? Na hakuna kiumbe kitakatiza leo.
Tunamjua Salamu Hussein, mchezaji hatari pale Almasi.
Bwana wewe, hata Ali Almasri wapi wewe? Sisi tumekutana na kina Ramadhan Sobhi ndugu yangu. Bilioni 12 inacheza iko uwanjani kikosi kizima cha Simba. Ramadhan Sobhi kazurura mbele ya James Kotei, anamuuliza Kotei, wewe vipi? Simba unajua unapoiangalia kwenye matukio yake unaweza ukaiangalia kwa wasiwasi. Sijui unaelewa. Ramadhan Sobhi anamuuliza James Kotei, mbona unanifuata fuata? Ambia mpira kaka, cheza mpira. Umenielewa? Unamuongelea huyu bwana mdogo anacheza Almasi. Yaani huyu ndo hajaitishe Simba. Huyu anaweza akapewa tu Kagoma. Umeona mtu wao hatari ni huyu. Sijui unanipata? Kagoma akawa anazunguka na huyo mtu hatari kila eneo na pasitokee hatari yoyote, kwa sababu timu inaweza ikawa nzuri lakini uzuri wake unatokea kwa mtu mmoja tu.
Umeona ndio.
Kwa hiyo kama unamdhibiti huyu mtu, unamchukua unamweka mfukoni, kama Simba nani unamtaja Mpanzu, Chazi hao ana goli ngapi?
Kama Simba Mpanzu anacheza au ubora wao kutoka
Yaani unaweza ukamzungumzia Mpanzu mkabe Mpanzu. Ndio maana nimekwambia
Kuna Kibu.
umenipata hapo. Sasa hapa ndio kwenye ubaya wa Simba. Maanake Simba ni timu nzima. Huyu unamtaja mchezaji wao mmoja. Ndio maana tuliwawini Tripoli kwa sababu walikuwa anatajwa Mabululu.
Peke yake.
Sio umenipata? Sasa Mabululu kweli alikuja akatufunga na alisema hapa hapa. Umeelewa? Lakini sasa tayari Mabululu kumbe huyu ni hatari kweli. Akachukuliwa Mabululu akatiwa mfukoni. Uliona kuna kitu kimeendelea, walikufa 3-1 hapo. Umenipata? Si kwa bahati mbaya, kwa sababu Simba inacheza na kitimu na magoli yake yanatokea sehemu tofauti.
Unadhani ni kwa nini watu wengi wanaipa imani ndogo Simba? Mimi nikiwemo pia, kwa sababu mpo ugenini.
Kwa ni kweli, kwanza umesema wewe ukiwemo,
Yaani mnaweza mkatoa hata sare.
tunaweza tukatoa.
Sare.
Umeona unaporudi sasa kwamba sare sisi kwetu ni faida.
Si ndo mara nyingi na kwa hivyo, kwa sababu timu hiyo ugenini mara nyingi inatafuta sare. Kwa hiyo maono yangu yako hapo.
Tembea kwanza na hizi data. Sawa kwa msimu huu jumla ya mechi mpaka sasa hivi tulizocheza sisi za kimataifa ni mechi 8.
Na mmefungwa moja
Kwenye hizi mechi 8 tumefungwa mechi moja ugenini.
ugenini. Nyingine mmesare.
Sijui umenipata?
Ndio.
Kwa hiyo 4 ugenini, 4 nyumbani. 4 za nyumbani tumeua zote. 4 za ugenini tumefungwa moja, tumesare 2.
Mmesare. 2, 3.
Tumesare 2, tumeshinda moja. Sijui umenipata? Hii takwimu tembea nayo itakupa faida kwa Almasri leo anakufa au anasare. Yaani hii takwimu ibebe kichwani kwako. Wakati tunaenda kwenye hatua ya mtoano,
Lakini mara nyingi wakili, ardhi ya Misri inakuwa ngumu kwenu.
mechi za
Kwenye viwanja vya Misri vinakuwa vigumu kwenu.
kwani Zamalek tulimtolea wapi?
Si miaka hiyo 2000 na ngapi huko?
Miaka ya 2000 na ngapi?
Kama 13 nadhani.
Miaka 2003, sio 13, 2003.
2003.
Mpaka sasa hivi unaongelea takriban ni miaka 22. Lakini kwenye hii miaka 22 sisi tumecheza na watu dhidi ya Misri, akiwemo huyu Almasri, tulifungwa.
Hamjafungwa.
Sasa unasemaje viwanja hivyo vinakuwa vigumu? Sio sare hiyo tu, sisi tumepata sare dhidi ya Al Ahly 2-2, Al Ahly wanachomoa kwao.
Lakini pia sawa, lakini mara nyingi pia naonaga mnaweza mkashinda nyumbani, ugenini mkawa hamjapata matokeo, lakini msiendelee hatua inayofuata kutoka robo finali kwenda nusu finali kwenu ni kipengele mpaka watano na waita makarobo.
Na ndio maana tumesema mara hii tunavuka, sio kwa bahati mbaya. Safari hii tunavuka kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, na sababu pia tunazo za kuvuka. Kwanza tumeenda kuanzia ugenini.
Nakumbuka kuna mechi, kuna msimu tulikuwa tunavuka tena kabingwa ile, na ile tungevuka tu ile, tulikuwa tunachukua kombe la kabingwa tunalileta hapa, kwa sababu ilikuwa palasu palasu.
Ikawaje?
Hey, tulikuwa tulidharau mechi.
Kama ile ilikuwa ni
Ilikuwa South hapa na Kaizer Chiefs.
kazi
Tulidharau mechi. Umeelewa? Tulichukulia hizi Kaizer Chiefs wako nafasi ya 8, sijui ya 6. Kwa hiyo hawa tutawabonda tu nyumbani kwao. Tulikaa wiki mbili hatujacheza mechi yoyote. Tukatoka hapa tumesafiri tumeenda bondeni, tukachukua 4 za kutosha, tukarudi. Tukaja kuwabanjua 3 hapo. Wakaziba sana, wakazuia sana. Sijui unaelewa. Sasa safari hii mchezaji, shabiki, kiongozi yoyote pamoja na wachezaji wote na benchi la ufundi, wote ni kitu hiki.
kimoja.
Wote hatujaidharau hii mechi. Wote tunahitaji kuvuka. Wote kauli mbiu yetu safari hii tunavuka. Sasa kwa nini tusiwabonde Al Masry kwao?
Usipovuka wakili alaumiwe nani?
Tusipovuka laumu mpira wa miguu, sababu nia tunayo.
Alaumiwe nani?
Sababu kwa nini tuwalaumu viongozi?
Viongozi wenu. Si ndio wanaendesha timu?
Wao wanaendesha na wamefanya kila kitu. Mpaka sasa hivi viongozi wamefanya kila kitu. Wewe shabiki au mwanachama usiokuwa na akili utakayekuja kumlaumu kiongozi, utatumia ubongo gani?
Malengo yenu ni kuvuka, sio inayofuata.
Kwa nini malengo yako sikuwa bilionea kama Mo? Je, ushatimia?
Ndio natafuta
Na sisi ndio tunatafuta kuvuka, ndio malengo yetu. Malengo. Neno malengo. Ndio maana tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Umenipata eh?
Sio mkachoma kama sasa mtawini.
Kwani sikutafuta tu kuvuka?
Akili.
Mungu nisaidie na wewe mwenyewe jisaidie. Sio hawa wenzetu Mungu nisaidie. Bado siku moja mechi wameenda pale makaburini kufagia pale. Walipoenda pale kufagia, wenzetu hapa kuelekea mechi ile ambayo hawajapata hata goli offside hapo. Sawa, wameenda makaburi yale pale kufagia ng'ambo pale. Walipoenda pale kufagia, hawajajua kwamba pia amelala pale, dua yake kuiombea Yanga ifungwe mpaka ishuke daraja, naye wamemfagilia wakiwa wanatia maombi. Akili una, fanya maombi muda wote, iombee timu. Ndio maana mimi nawaambia mashabiki, tutangulize maombi. Wachezaji wazuri tunao, viongozi wazuri wanaosimamia mambo yetu tunao, sawa. Na sisi mashabiki tuonyeshe. Benchi la ufundi nadhani unaliona. Mimi nakwambia kaka, yani Simba imewahi kupita makocha wanaocheza ugenini, lakini mimi na mpaka sasa hivi nakuhesabia makocha hawa.
Wawili.
Yani ukimuondoa Sven, anayefuata ni huyu Fadlu Davids.
Abu Davis.
Sawa?
Sio mchebe.
Sven, ngoja nikwambie kwa nini nimekwambia Sven. Sven ndo aliosubutu kuongoza kundi kabingwa dhidi ya kuna wababe kwenye lile kundi. Sawa eh? Lakini tumeenda Kongo tukachukua pointi 3, tukaenda Sudan tukachukua pointi 1. Sijui unaikumbuka hiyo?
Wanasema corona ile ndio cha 2019 ile.
Watu wanasema hao mbona saa hizi wameingia kwa corona wametoka mapema? Kwani hawajacheza dhidi ya corona? So walicheza wameenda nani wale? Walifika wapi?
Wameishia njiani.
Wameishia njiani. Kwa hiyo haya sasa hivi corona hamna. Sisi tunaendelea, tuko mbele. Hao wako wapi?
Kombe la Ruza wanasema.
Wapo.
Hawapo.
Sasa kama hawapo wewe,
Nyie mnabishana Waarabu wao wanashindana na nyuki.
sisi tunabishana na Waarabu.
Shukrani sana.
Kuna vitu je vinafurahisha. Kwa hiyo umegundua kwamba hao wanacheza saa 10 Tabora, sisi tunacheza saa 1 Misri. Kupanga ni kuchagua. Wamechagua maisha yao, acha wayaishi kuongaonga marefa, kuonga wachezaji, kuonga viongozi wa timu ndogo ili tu wafanikishe mambo yao, wabaki hapa hapa. Hawa ni wa hapa hapa. Sisi
Shukrani sana.
asante sana mzee.